Karibu kwenye makala za Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Makala hizi zinahusu afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa. Siku ya leo tunajifunza mada katika sekta ya afya, ambapo leo tunajifunza kweli mbalimbali usizozifahamu zitokanazo na vyakula. Hizi ni kweli ambazo ni mara chache sana unaweza kupata kuzisikia kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa lishe na afya. Sasa leo tunachambua baadhi ya vitu ambavyo ni kweli ambazo ni vizuri ukizifahamu zitakusaidia. Kweli ya kwanza, mboga mboga. Mboga mboga mbichi ambazo hazijapikwa zinachukuliwa haraka na mwili kuliko mboga mboga zilizopikwa. Yaani mboga mboga ambazo zinaliwa zikiwa katika hali ya ubichi ama zimeoshwa na maji ya moto au zimepikwa kidogo, zinachukuliwa haraka na mwili, zinameng'enywa kwa haraka na kupata virutubisho vyake kuliko ambazo zimepikwa zikalainika. Kwa kawaida mboga mboga mbichi zinatumia saa 10 hadi 13. Yaani muda ambao mwili unazimeng'enya mpaka unapata virutubisho vyake ni masaa 10 hadi 13 kwa mboga mboga mbichi. Na mboga mboga zilizopikwa ni masaa 20 hadi 24. Kwa ni vizuri ukatumia mboga mboga ambazo hazijapikwa zikaiva, aidha zimeoshwa na maji ya moto tu ama zimechemshwa kidogo, halafu ukazitumia kwa chakula. Kwa kawaida utumbo wa mwanadamu una urefu wa mita 8.5 ambazo ni sawa na futi 27, ambazo pia zimegawanyika katika mpangilio ufuatao. Utumbo mdogo una urefu wa mita 7, wakati utumbo mpana una urefu wa mita 1.5. Sasa, kwa wale watu wenye kisukari wanashauriwa kutumia mboga mboga kwa wingi kuliko vyakula vya wanga. Lakini ili apate virutubisho kwa haraka, hizi mboga mboga anazokula kwa wingi ni vizuri zikiwa mboga mboga mbichi ambazo hazijapikwa zikaiva sana. Zinakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu pia zitafanya ahisi tumbo lake ameshiba. Kwa maana yake itasababisha kupunguza nafasi ya tumbo na hivyo kumfanya ale vyakula vya wanga kidogo. Kwa hiyo hiyo ni kweli ya kwanza kwamba mboga mboga mbichi zinameng'enywa kwa haraka zaidi kuliko mboga mboga zilizoiva. Kwa kadri unavyopika mboga mboga na kuziivisha sana, ndivyo mwili utakavyochukua muda mrefu kupata virutubisho vya hiyo mboga mboga. Kweli ya pili, matunda na sukari. Matunda yana sukari ambayo inachukuliwa na mwili moja kwa moja. Pamoja na kwamba matunda yana vitamini nyingi, lakini yana sukari rahisi kwa maana ya simple sugar ambayo inaitwa fructose, ambayo huchukuliwa na mwili moja kwa moja. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana upungufu wa sukari ama amechoka, ni vizuri zaidi kutumia juisi ya matunda kuliko kutumia soda ama juisi nyingine ya viwandani ama kutumia chai. Kwa njia rahisi zaidi kumwongezea sukari ni kumpa juisi ya matunda moja kwa moja iliyosagwa bila kuongezwa kitu, kwa sababu mwili wake utaichukua hiyo fructose ambayo ni sukari rahisi, simple sugar, kama ambayo ingechukua glucose. Kwa hiyo maana yake itafanya kazi kwa haraka. Na kwa kawaida matunda yanapaswa kuliwa saa moja, angalau saa moja kabla ya chakula ama saa moja baada ya chakula, na yanaliwa kama mlo unaojitegemea. Hiyo ni nzuri. Na kama umechanganya matunda ili upate virutubisho vyote, usichanganye zaidi ya matunda matatu. Hapo utapata virutubisho vyote kwa wakati. Lakini pia ukizingatia ule mpangilio wa mchanganyiko wa hayo matunda, ambao kama hujaupata basi unaweza ukafuatilia kwenye mada yangu ya awali ambayo nilifundisha utengenezaji wa juisi, aina zake na jinsi ya kuzitengeneza, ni matunda gani yanaendana kwenye mchanganyo na matunda gani hayatakiwi kuchanganywa. Utaipata pia ukiandika tu kwamba jinsi ya utengenezaji wa juisi kwenye YouTube channel yangu utaipata. Utajifunza mengi kwenye eneo hilo. Tukija kwenye upande wa sukari, vyakula vya wanga pamoja na vinywaji vyenye sukari ya kiwandani havifai kutumika muda mfupi kabla ya kwenda kufanya mazoezi. Hii ni kwa sababu Unapokula vyakula vya wanga ama unapokunywa vinywaji vyenye sukari ya kiwandani, mwili huwa unaachia kemikali inayoitwa insulini ambayo kazi yake ni kwenda kuchukua sukari kutoka kwenye damu. Na unapokwenda kufanya mazoezi,
Misuli yako inachochewa kuchukua sukari kama ambavyo insulini inafanya. Kwa hiyo maana yake utakuwa na vitu viwili ambavyo vinafanya kazi inayofanana. Misuli yako inachochewa kuchukua sukari kutokana na mazoezi, halafu wakati huo huo insulini pia inatoa sukari kwenye damu kwa sababu ni muda mfupi tangu umemaliza kula. Kwa hiyo inaachiwa ikatoe sukari kwenye damu. Matokeo yake utapata shida ya upungufu wa sukari, utachoka zaidi na inaweza ikapelekea hata kupoteza fahamu. Kwa hiyo sio vizuri kutumia vyakula vya wanga ama vinywaji vyenye sukari ya kiwandani kama soda na juisi za viwandani muda mfupi kabla ya kwenda kufanya mazoezi. Itakusababishia shida, uchovu zaidi na hata wakati mwingine kupoteza fahamu. Kwa ni vizuri ukatumia vinywaji hivyo baada ya mazoezi ama angalau masaa mawili kabla ya kwenda kwenye mazoezi.
Vyakula vya mafuta.
Vyakula vya mafuta huupa mwili joto na wakati mwingine nguvu kama vyakula vya wanga havipo. Yaani kama mwili umekosa vyakula vya wanga hutumia mafuta kupata joto na nguvu. Ila vyakula hivi havifai kutumika muda mfupi kabla ya kulala kwa sababu vitasababisha kukosa usingizi. Hii ni kwa sababu ili vyakula vya mafuta mengi vimeng'enywe vinahitaji nguvu kubwa. Wakati unapohitaji kulala, mwili huo unahitaji nguvu kidogo tu ya kukufanya wewe uendelee kuwa hai, ambao tunaita basal metabolic rate. Sasa katika hali hiyo ya basal metabolic rate, ukila vyakula vya mafuta vinachochea mwili uzalishe nguvu nyingi ili kuvimeng'enya. Maana yake kama mwili unakuwa na nguvu nyingi, nishati nyingi inazalishwa, ubongo wako hautapumzika. Mifumo iliyotakiwa kufunga haitafunga, itabaki ikifanya kazi, na matokeo yake utakuwa active, utakosa usingizi. Kwa hiyo vyakula vya mafuta sio vizuri kuliwa muda mfupi kabla ya kwenda kulala.
Hiyo pia ni kweli ya tatu. Kweli ya nne, chai.
Pamoja na faida nyingi za chai ambazo tunazipata kama kutuburudisha, kutupa sukari, kutupa joto na vitu vingine, chai, hasa chai ya rangi, haifai kuambatana na chakula. Hautakiwi kula chakula. Kwa mfano, labda watu wamezoea kula wali na chai au viazi na chai, hasa chai ya rangi, haitakiwi kuambatana na chakula. Hii ni kwa sababu yale majani ya chai, hiyo chai nyeusi, black tea, chai ya majani ya chai, ina kemikali ambayo inaitwa tannin. Hii tannin, T-A-N-I-N, tannin. Hiyo tannin inazuia mwili kuchukua madini ya chuma. Kwa hiyo kama utakuwa umezoea kutumia chai ya rangi ukiambatanisha na mlo wako, kuna watu hawapati chakula cha usiku ama cha mchana bila kunywa chai ya rangi. Hawa watu wanapata shida ya upungufu wa madini ya chuma, kwa sababu hiyo tannin inakwenda kuzuia madini ya chuma yasichukuliwe, na matokeo yake watu hawa wanapata upungufu wa madini ya chuma, wanapata upungufu wa damu, iron deficiency anemia, ambayo ina dalili zake nyingi tu, hiyo shida ya upungufu wa damu. Kwa hiyo ni vizuri ukanywa chai, usifanye chai ya rangi hasa ikaambatana na vyakula kama sehemu ya mlo, ukainywa tu peke yake, ili isije hiyo tannin, hiyo kemikali inayopatikana kwenye majani ya chai ikazuia wewe kupata madini ya chuma na matokeo yake ukapata
upungufu wa damu. Kweli
ya tano, soya. Soya ni moja ya mmea ambao una protini nyingi ukilinganisha na mimea mingine. Inaaminika kwamba soya inakadiriwa kuwa ni mmea wa pili kwa protini duniani baada ya spirulina. Lakini kwa tafiti, kilo moja ya soya ni sawasawa na protini ya nyama kilo 3, na kilo moja ya soya ni sawasawa na protini ya mayai ya kuku 70. Yaani ukila kilo moja ya soya, ili mtu apate protini ulioipata wewe, atakula mayai ya kuku 70 ama atakula nyama kilo 3. Lakini changamoto kubwa kwenye soya, Kwenye ganda la juu la soya kuna kemikali, kwenye ganda lile la soya kuna kemikali ambayo inaitwa antitrypsin. Hiyo antitrypsin ni kemikali ambayo imewekwa kuhifadhi protini iliyo ndani ya soya isiharibiwe. Yaani protini iliyo ndani ya soya imewekewa ulinzi isiharibiwe ili iweze kukaa muda mrefu. Sasa kwenye mwili wa mwanadamu kuna kemikali ambayo tunaita ni enzyme ambayo inameng'enya protini, inaitwa trypsin. Sasa hii antitrypsin huwa inakwenda kuizuia trypsin isifanye kazi yake. Matokeo yake mtu anapokula soya nyingi, ile protini ambayo imo kwenye soya anashindwa kuipata, anaenda kuitoa tu kwa njia ya kinyesi. Kwa ni vizuri ili uipate protini ya kwenye soya, fanya mambo mawili. Moja, chemsha soya alafu toa ganda la juu, kwa sababu hiyo antitrypsin ni enzyme. Enzyme ni vimeng'enyo ambavyo vinaathiriwa na joto, kwa sababu vina asili ya protini pia vinaathiriwa na joto. Kwa utakapochemsha alafu ukatoa lile ganda, manake antitrypsin itakuwa imeondoka kwa sababu ipo kwenye ganda. Hiyo ni njia mojawapo. Njia ya pili, ikaange soya mpaka iive. Utajuaje imeiva? Itabadilika rangi na kuwa kahawia au brown. Hapo ikiiva, maana yake utakuwa moja, umeipika protini ya soya kwa kuikaanga, imeiva, lakini pili utakuwa umeharibu antitrypsin. Kwa hiyo kwa wale wanaotumia soya kama sehemu ya kuweka kwenye unga wa lishe, ni vizuri ukaikaanga ikaiva, ndio ukaenda kusaga. Kwa sababu ya hii antitrypsin kuwepo kwenye ganda, kumekuwa na lugha ambayo inatumika kuambia watu wengi kwamba soya ina sumu. Ukweli sio sumu, ila watu wanasema hivyo kwa sababu ya uwezo wa watu wengi kupokea. Kwa sababu ukianza kumwambia mtu ambaye yupo kijijini, umwambie habari za enzyme, habari za antitrypsin, hawezi kukuelewa. Inafika hatua wataalamu wanatumia kifupi tu kwamba soya ina sumu, ili uitumie, ichemshe, umwage maji, utoe ganda. Lakini sababu rasmi ni kwamba ina hiyo kemikali ambayo ni antitrypsin, ambayo inazuia enzyme iliyo katika mwili wako inayoitwa trypsin isimeng'enye protein. Kwa hiyo ikaange ama ichemshe na utoe ganda lake.
Kweli nyingine, spinach. Watu wengi tumezoea na tunatambua kwamba karoti ndiyo kitu chenye vitamini A kwa wingi.
Watu wengi wenye shida ya macho wanatumia vitamini A na wanatumia karoti kama sehemu yao ya tiba. Leo naomba nikwambie ukweli mwingine. Ukweli ni kwamba spinach ina nguvu kubwa ya kusaidia macho yako kuliko hata karoti. Hii ni kwa sababu spinach pamoja na kwamba ina vitamini A, lakini ina kemikali mbili ambazo tunaita lutein na zeaxanthin. Lutein na zeaxanthin ambazo hizi zinafanya kazi kama vitamini A booster. Yaani zenyewe hizi lutein na zeaxanthin zenyewe zinafanya kazi ya kuchochea mwili kuichukua vitamini A, vinaibusti vitamini A. Kwa hiyo karoti ina vitamini A lakini haina vitamini A booster. Lakini spinach ina vitamini A na vitamini A booster. Kwa matokeo mazuri ya macho yanayoona ukungu, macho yanayouma, ukitazama mwanga mkali macho yanawasha, jitahidi kutumia spinach pamoja na karoti, utapata matokeo ya haraka zaidi. Na hata ukitumia spinach zaidi utapata matokeo bora na mazuri kuliko hata aliyetumia karoti peke yake. Huo ni ukweli mwingine ambao siku ya leo umepata kuufahamu.
Kweli nyingine,
sigara. Watu wengi tunafahamu kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya. Lakini leo naomba nikwambie kuna vitu viwili vitakavyokushangaza. Cha kwanza ni athari yenyewe ya sigara, kwamba sigara ina kemikali za hatari zinazokadiriwa kufika 400. Kemikali hizi ambazo zinakadiriwa kufika 400, kemikali hatari zaidi kwenye sigara ziko tatu. Ya kwanza ni nicotine, ambayo hii hutumika kutengeneza sumu ya panya. Kwa hiyo kwa mvutaji yoyote wa sigara amewahi kutumia kiwango fulani cha sumu ya panya cha nicotine. Kemikali nyingine ya hatari inaitwa TAR, TAR.
Hii ni kemikali ambayo inasababisha saratani ya koo na saratani ya mapafu, tunaita carcinogenic. Na kemikali ya tatu ya hatari ni carbon monoxide. Hii ni hewa ambayo inasababisha kuganda kwa damu. Kwa hiyo mtu ambaye anavuta sigara, mzunguko wake wa hewa oxygen mwilini unapungua, kwa sababu hii carbon monoxide inachochea damu kuganda, na inapoingia mwilini inawahi kujishikiza kwenye sehemu ambapo ingeenda kujishikiza oxygen. Tunasema ina high affinity. Kwa kama ina high affinity, maana yake inawahi kujishikiza kwenye hemoglobin zaidi kuliko oxygen. Matokeo yake inasababisha upungufu wa oxygen mwilini. Lakini sasa tafiti zinaonyesha kwamba sigara inaweza kutumika kusaidia kutibu wagonjwa ambao wamekuwa addicted. Yani inaweza kutumika kama dawa tena. Yani daktari akakuandikia kwa siku vuta sigara moja. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao leo ukimwambia aache sigara anapata shida ambayo tunaita withdrawal syndrome. Yani ameshaathirika kiasi kwamba ukimwambia aache kuvuta sigara leo atapata shida ya mwili wake kutetemeka, atapoteza uwezo wa kufikiri, atasababisha wengine mpaka wanatoka uderele unakuwa unadondoka, mate anadondoka tu, anapoteza uwezo wake wa kufikiri, mwili unatetemeka. Hizo tunaita withdrawal syndrome. Sasa wakati mwingi hao ili uwape tiba, unakuta daktari anaandika kabisa kwamba huyu mtu anapaswa apate sigara moja kwa siku. Pamoja na kwamba ni hatari kwa afya, lakini kuna wengine huandikiwa sigara kama tiba. Kwa hiyo usije ukashangaa mtu ameandikiwa sigara kama tiba. Hii ni kutokana na kwamba amekuwa na uraibu ambao akiambiwa tukimwachisha ghafla anaweza hata kupoteza maisha. Asante. Kwa kweli zingine mbalimbali na masomo mbalimbali ya afya unaweza kunipata kupitia Facebook, YouTube, Instagram, Telegram. Huko kote napatikana kwa jina moja la Nyagabona Academician. Na kama una swali ambalo ungependa ni kujibu kwa haraka, njia ni moja tu. Subscribe YouTube channel yangu kwa jina la Nyagabona Academician. Subscribe, halafu weka swali lako, nitakujibu bila gharama yoyote. Asante, wakati mwingine, na Mungu akubariki.